Suratu Al-Hijri aya ya 31. 21 samahani. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu. In bimaana ma, na hakuna chochote kile. Wa in min shay'in, unajua Kiarabu cha Kiquraishi bana, kwa wakati mwingine kinawapa shida watu wengi sana. In inakuja bimaana ma min shay'in, na ziko in zinakuwa zile in za shartia, in kana in kana, Halafu kuna in mukhaffafa min inna vile vile. Kwa hivyo hizi in zinaweza kubabaisha kweli, lakini in ya hapa inakuwa bimaana ma. Kwa hivyo wa in min shay'in ay wa ma min shay'in, na hakuna chochote katika kitu illa isipokuwa indana khazainuhu, ziko kwetu hazina zake kitu hicho. Na hii in kuithibitisha kwamba bimaana ma ni kwa sababu ya hiyo illa iliyokuja mbele hapo. Ingekuwa in shartia isingeleta maana hiyo illa, kwa sababu hiyo ni istithna, na istithna inakuja baada nafi au inakuja baada am, na nafi na am vinaingiliana. Kwa hivyo wa in min shay'in, na hakuna chochote kile illa isipokuwa indana, ziko kwetu khazainuhu, khazina zake kitu hicho. Chochote kile khazina ziko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana akiba ya kitu kile, material iliyotengeneza kitu kile, matibabu ya kitu kile, uendelevu wa kitu kile, vyote viko kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu yeye ndo aloumba, ndo alotengeneza. Sasa kishatengeneza kitu alafu iwe spare zake hana. Maanake hata huyo aliyetengeneza gari sio katengeneza gari alafu akatengeneza na spare. Na material aliyotengenezea gari sio anayo material aliyotengenezea gari. Ngoja nikupe, kuna kitu siku hizi kimetokea, walianzisha muda mrefu, sasa hivi kishakuwa maarufu duniani. Nguo zikichanika au zikitoboka zinatiwa viraka. Siku hizi kuna utaratibu mzuri tu wa kutia kiraka nguo. Ukipeleka kwa fundi ambaye ni bingwa, anaangalia uzi uliotumika kushonea ile nguo, kuitengeneza ile nguo, alafu anatafuta uzi ule ule au kama ule, alafu anajaza, haungi tena kitambaa. Kuna kitu anaweka kwenye chareni yake, alafu anajaza pale palipokuwa pametoboka au pamechanika, anajaza kwa uzi. Kwa hivyo unakuwa uzi jamii ile ile ya nguo ile ile iliyochanika, ukijazwa pale, mwisho mtu anakuwa haoni kama ni kiraka. Kama ile nguo ni chakavu tu, inakuwa tofauti zake rangi tu, kwamba hapa anaona kama kuna upya, kule kuna uchakavu, lakini hakionekani kama kiraka kwa sababu anajaza. Sasa huyu si kwa sababu anatafuta uzi ule ule uliotengenezea kile kitambaa kule kiwandani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye kila kitu, hazina za kitu hicho anazo yeye. Kwa hivyo akitaka kulijaza jambo analijaza, akitaka kulidhibiti analidhibiti, kwa sababu vitu vyote viko kwake, material zote za kila kitu anazo yeye. Sasa binadamu sisi hatuwezi kuwa na material ya kila kitu, ziko material nyingine hatuna. Ndio maana unakuta mtu akitoka meno atakwenda kuchongewa jino, lakini jino hilo halitakuwa lile lile ambalo alikuwa nalo yeye mwanzo. Siku hizi iko teknolojia, mtu anatoka jicho anatiwa jicho jingine la bandia, lakini linakuwa lipo tu, halifanyi kazi ya kuona, linaziba ile kasoro tu, lakini jicho lake la bandia, na wakati mwingine inaweza kuwa liko wazi muda wote wala halifungi. Kwa hivyo sisi hatuna hazina za kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu asema wa in min shay'in illa indana khazainu, na hakuna chochote katika vitu isipokuwa kwetu sisi zipo hazina zake zinazotakiwa kitu kile, ikiwa ni akiba, ikiwa ni utajiri, ikiwa ni mafanikio, chochote kile basi kiko kwetu sisi. Na bila shaka kwa sababu yeye ndo muumbaji. Hilo mnatakiwa Waislamu tunatakiwa tulitambue. Wama nunazziluhu, wala tukiteremshi kitu chochote illa biqadarin ma'lum, isipokuwa kwa kiwango maalum au kwa kadirio maalum. Kila tunachokiteremsha tunakiteremsha kwa kiwango maalum na kwa kadirio maalum. Ikiwa ni mvua tunaileta kwa kiwango maalum na kadirio maalum. Sisi binadamu ndo tunashindwa sasa kujua tu. Wengine ndo wanafika mahala wanasema mvua sasa mara itakuwa kubwa sana, mvua sasa itakuwa kidogo sana, lakini kiwango hasa cha kweli kweli anakijua yeye Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mvua, Ikiwa ni riziki anajua yeye Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni wahi anajua yeye Mwenyezi Mungu. Chochote anachokiteremsha basi atateremsha kwa kiwango maalum na kwa kadiri anayojua yeye, si mambo ya kubahatisha. Sisi binadamu mambo yetu mengi bado ni ya kubahatisha. Wewe ukiambiwa, vitabu vya fiqh vinasema kwamba sunna mtu kukoga kwa pishi moja ya maji. Ndio vitabu vya fiqh vinasema hivyo na vinajenga hoja kwenye hadithi za Mtume sallam kwamba alikuwa akikoga kwa pishi moja ya maji. Hebu tujiulize, nani miongoni mwenu sisi sote pamoja na mimi tunaokoga kwa pishi moja ya maji? Udhu wake ulikuwa kibaba. Kibaba kimoja anatia udhu. Nani katika sisi tunatia udhu kibaba kimoja? Wale wazee wa zamani walitengeneza kata zile zinapimwa kwa sasa na kibaba kimoja. Yalikuwepo makopo fulani, ukitengeneza kata unapata hicho kibaba kimoja. Mpaka leo watu wa vijijini huku mashamba tunasema wana uwezo wa kutumia kata moja akamaliza udhu. Lakini sisi watu wa mjini analifungulia bomba pale mfereji, alafu anaanza kupokea simu, maji yanamwagika huko, yale aliyomwaga tu yashazidi kata. Kwa hivyo sisi viwango hatuviwezi sana, mara nyingi tunakwenda bila viwango. Inatokea kuna maeneo tunakwenda kwa viwango, lakini maeneo mengi tunakwenda bila nini? Bila viwango. Lakini Mwenyezi Mungu asema chochote kile biqadarin maalum, kwa kiwango maalum. Hapa anatufundisha jambo kwamba busara, hekima inataka mambo yapeleke kwa viwango, usipitilize. Kama ukila ule kwa kiwango, na hata ukiamua kukaa na njaa basi ukae na njaa kwa kiwango. Ndio maana ile kufunga imekuwa alfajiri mpaka magharibi. Usiete amen nafunga siku tatu sili, labda iwe kuna sababu ya afya na nini, inaweza kuruhusiwa, lakini kila kitu kiende kwa kiwango. So wama nunazilu illa biqadarin maalum, kwa kiwango maalum. Wa arsalna riyaha, na tumezituma pepo. Mwenyezi Mungu anasema tumezituma pepo. Pepo hapa ni wingi wa upepo. Usifikiri pepo kwa maana zile peponi, wala usifikiri pepo majini, maana kuna watu wengine wanasema pepo yule ana pepo yani ana jini kichwani. Pepo hapa ni wingi wa upepo. Riyaha, ukiwa mmoja unaitwa rih. Na kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa riahi. Lakini manake ni gesi tu. Riahi manake ni gesi, ugonjwa wa gesi, riahi. Lakini hapa sema arsalna riyaha, tumetuma pepo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tumezituma zile pepo. Kwa hivyo kusi, kaskazi, matlai, zote hizi Mwenyezi Mungu kazituma. Kimbunga katuma yeye, tsunami katuma yeye. Arsalna riyaha, tumezituma pepo. Anatuthibitishia kuwa kazi ya kuvumisha upepo kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine hakuna anayeweza kuifanya zaidi yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumefika kwenye feni na propela, ndio mwisho wetu. Mpaka sasa hivi kwa teknolojia tulionayo ni feni na propela, liwe dogo liwe kubwa. Tulianza na kipepeo hapa, tukiona joto, sijui kama watoto wanavijua vipepeo sasa hivi Vishakwisha, vimepotea sana Kingine kina kijiti kama bendera hivi Unapepea hivi. Ndio tunavumisha upepo, tunaupeleka huku, na kama huku ndo kwenye joto unapepea huku, si ndio unaupeleka huku, unavumisha upepo. Halafu tumekuja maendeleo, feni hizo zozote zile ziko ceiling, zile za standing feni, tunaleta upepo. Na ndege ina propela zile, na ndege na meli, mapanka yale yote ni upepo ule. Lakini hizi za kusi kaskazi, matlai, maleleji, sijui mwanashanga na nyinginezo, hatuna namna ya kuzifanya sisi wala kuziendesha. Azifanya mwenyewe tu peke yake. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa arsalna, na tumezituma hizi pepo. Kazi zinakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, haziendi kwa amri ya binadamu. Mwarabu mmoja alisema kwa ushairi, tajri riyahu bima la tashtahi sufunu, pepo zinavuma si kwa matamanio ya jahazi. Usifikiri inavyotaka jahazi ndio upepo utakapokwenda. Upepo unakwenda unavyotaka. Kwa hivyo jahazi ikitaka kusafiri itatazama upepo unakwenda vipi, basi ipambane nayo. Na ndege ndio hivyo hivyo, na meli ndio hivyo hivyo. Hakuna mtu anaweza kaingilia kuvuma hizi pepo kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine isipokuwa mwenyewe. Ndio akasema wa arsalna riyah, na tumezituma nini? Pepo, kukuonesheni kwamba ulimwengu huu si wenu, una mwenyewe na mwenyewe ndo anayeuendesha.
We kama kwako si utafungua mafeni unapotaka we, lakini mbona ulimwenguni huvumishi upepo unapotaka we? Kwa sababu upepo si wako na ulimwengu si wako na mwenyewe. Wa arsalna riyaha, na tumezituma pepo. Halafu mbele akasema lawaqiha, pandikizi, zinaitwa pepo pandikizi. Lawaqiha, liqah, manake kupandikiza. Tutafahamisha hili jambo limeingia hapa katika fani kubwa sana ya kilimo. Wa arsalna riyaha, na tumezituma pepo lawaqiha, pandikizi, zenye kupandikiza mambo. Kwenye miti pia kuna miti mingine dume na mingine jike. Katika jamii ya mitende iko mitende dume na mitende jike, na iko baadhi ya miti iko dume na jike. Hata mipapai kuna mingine iko dume haizai kabisa. Lakini unaweza kujiuliza, huu mti dume una kazi gani sasa kama hauzai? Maanake sisi faida ya miti tupate yale matunda. Moja katika faida za miti dume ni kwamba upepo unapovuma kutokea upande ulioko mti dume, viko vitu vinatoka kwenye mti ule vinakwenda kuingia kwenye miti jike. Kwa hivyo panatokea kupandikiza mbegu. Hiyo ndio inaitwa liqah. Vinakwenda vinaingia kwenye miti jike, halafu ile miti jike inazaa. Na ndio maana wenye mashamba makubwa ya mitende kule Arabuni wanahakikisha ndani ya mashamba yao kuna kuwa na mtende dume japo mmoja. Tena mara nyingi wanautegeshea kwenye mavumo ya upepo ili uende ukasaidie nini mazazi ya zile tende. Hili linafanyika kimaumbile, lakini baadaye wanadamu baada ya kuligundua wanaliandalia mipango hasa. Kwa hivyo hizo moja zimetafsiriwa kwamba pepo pandikizi ni zile pepo ambazo zinachukua mbegu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini pia majani haya na nyasi, siku za ukame yanakauka. Si mna kiwanja hapo cha mpira hicho, kikiangazi kikiingia kikakamata sawa sawa, majani yote yanapotea. Alafu baadaye zikianza kuja mvua, unaanza kuona majani tena yanarudi. Wanasema wataalamu, mbegu za majani yale ama zinakuwa ziko kwenye ardhi hazifi, halafu zikipata maji zinachipua tena, au zinapelekwa na upepo zinakuja zinaangushwa pale tena, majani yanaota. Lakini bado kwa mantiki hiyo upepo unafanya kazi ya kupandikiza. Ndo wa arsalna riyaha lawaqiha, moja ya tafsiri zake, tukazituma pepo pandikizi zenye kupandikiza mazao, majani, miti. Hizo ndo pepo pandikizi. Na wako wengine waliopita kwa zaidi ya hapo wakasema hizi pepo pandikizi sio maana yake lazima tu zipeleke kwenye mambo ya mazao, zinaweza kwenda kusababisha mambo mengine. Kwa mfano, watu wakapata hamu ya kuingiliana kutokana na hali ya hewa, kwa hivyo wakapatikana watoto. Na ndio mtu mmoja alisema, ukipiga hesabu ya watu wengi sana, ukimuuliza umezaliwa mwezi gani, akakwambia mwezi uliozaliwa, halafu utoa miezi 9 nyuma yake, utakuta ilikuwa ni siku za baridi baridi na mvua mvua. Ndo wazee wake walipigana miti mimba ikaingia. Sijui kama nadharia hii ni sahihi au si sahihi. Mimi sina hakika sana, lakini kasema mtu yote, sitaki kuuliza tarehe zenu za kuzaliwa, mwezi gani kazaliwa, alafu toa miezi 9 kutoka pale urudi nyuma, utautafuta mwezi huo ulikuwa mwezi gani ambao mimba iliingia aghlabu kwenye tumbo la mamake, basi ilikuwa hali ya baridi baridi kidogo na upepo upepo. Ina maana siku za joto haingii watoto. Hiyo nadharia yake kaisema. Lakini wengine wanasema pandikizi manake zinawafanya wanyama na binadamu, pepo hizo zinawafanya wawe na hamu ya kuweza kuingiliana mpaka patikana uzao. Wako ndio tafsiri riyaha lawaqiha, pepo pandikizi kwa mantiki hiyo. Lakini mimi naiona zaidi ile ya mwanzo, pepo pandikizi katika mambo ya miti na mazao. Fa anzalna minas samai ma'an, basi tukateremsha kutoka mbinguni maji. Fa anzalna minas samai ma'an, basi tukateremsha kutoka mbinguni maji. Na hiyo fe hapo inaonyesha wazi kuwa ni fa'u sababia, inaunganisha na inaonyesha taratibu wa taqib vile vile kwamba ni kwa utaratibu huu wa kwamba likitoka hili linafuata hili. Ina maana hizi mvua zinakuja baada ya pepo kuvuma. Ukisikiza vipindi vya utabiri wa hali ya hewa utaambiwa pepo zitavuma kutoka kusini kwenda kaskazini kwa kasi ya mwendo wa kilomita ngapi kwa saa, wanataja. Maeneo ya Mtwara na Lindi yatakuwa na mvua za hapa na pale, maeneo ya Zanzibar yataendelea kuwa makavu, si maeneo ya Tanga yatakuwa hivi, anakutaja. Lakini anataja upepo, alafu anataja mambo ya mvua, kuonesha kuwa kuna uhusiano mkubwa baina ya upepo na nini na mvua. Na kiwingu kinaweza kuvinjari hapa, ukaona sasa hivi kitanyesha, ukaja upepo ukakiondoa, kikaenda kikamwaga mvua mahala pengine, sasa ile imeondoka, inasukumwa na upepo, na inaweza kwenda kumwaga baharini, au kikawa kwa baharini kikamwaga, kikaja kamwaga huku nchi kavu. Upepo na mvua vina mahusiano makubwa sana. Wakati mwingine unaleta, wakati mwingine unafukuza. Kwa hivyo fa anzalna, basi tukateremsha minas samai, kutoka mbinguni, maan, maji. Maji yanayotoka mbinguni ni maji tu, tena ni maji safi kuliko maji mengine yote, hayagusi mahala, moja kwa moja kwa moja, isipokuwa wataalamu wanasema yana acid nyingi. Mtu mwenye vidonda vya tumbo asipendelee kunywa maji ya mvua, yanaweza akamletea tabu. Lakini kwa ajili ya kupigia deki na kufua ndio maji mazuri kuliko kitu chochote katika kutakasa kitu. Hutumii sabuni nyingi kwa sababu yana acid nayo ndani yake, lakini kwa sisi tuliozoea kuyanywa yana uchungu kidogo. Nimepeleza maji ya mvua ukinywa kidogo yana au wewe hujai kunywa maji ya mvua balaa, yana uchungu kidogo, hayana yanao, na hiyo ndio ile acid yake iliyo mle ndani. Lakini maji safi sana kwa ajili ya kukogea, kwa ajili ya kufulia. Kwa hiyo fa anzalna minas samai ma'an, tukateremsha kutoka mbinguni nini? Maji. Fa asqainakumuhu, neno hili limekaa katika mfumo wa Kikuraishi kabisa. Fa asqainakumuhu fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulu al-awwal wa maf'ulu thani, tukakunyweshenio. Fa asqainakumuhu, tukakunywesheniyo, yani tukakunywesheni hayo maji, lakini imekaa katika mfumo tukakunywesheniyo. Hii ni asqa, ni fi'l mudhari yataadda ila maf'ulaini, fa dhamiru kafu hiyo dhamiru al-khitabi maf'ulu al-awwal wa dhamiru al-ghaibi maf'ulu thani. Fa asqainakumuhu, tukakunywesheniyo. Wako Waarabu hasa wa Makuraishi wanazungumza lugha za namna hiyo, neno linakuwa refu kama kule kusema anulzimukumuha wa antum laha karihun, tutakulazimishenilo na hali ya kuwa nyinyi mnalichukia. Watu wa kaskazini Pemba, hasa maeneo ya Micheweni, wakifungisha ndoa wasema nimekuozeshaye, na yule asema nimemuoaye. Unaona ngumu kidogo lakini ndio mfumo maneno, nimekuozeshaye zawajitukaha, nimemuoaye tazawajituha, au nimemkubalie. Wanaziungaunga. Kwa hivyo hii imeunganishwa moja kwa moja, fa asqainakumuhu, tukakunyweshenio, yani tukakunywesheni hayo maji. Na watu wa majangwani wanategemea sana maji ya mvua, kwa sababu wao hawana, aghlabu hawana mito na visima vya uhakika, wana mabwawa yanayojaa maji kwa mvua. Kwa hivyo zikinyesha mvua vizuri, maji yanajaa, wanatumia mpaka msimu wa mvua unaposogea ukaja mwingine. Sema ikichelewa sana inakuwa tatizo. Na mpaka leo duniani inathibitika kwamba mvua ndio chanzo kikubwa cha kujaza maji kwenye mito na mabwawa. Ndio maana zikiwa mvua hazijanyesha inavyotakiwa, mito inakauka na mabwawa yanafanyaje? Yanakauka, mnaanza kupata tatizo la uhaba wa nini? Wa maji. Kwa maji ya mvua yakishakaa kwenye mito au kwenye mabwawa, ule uchungu wake, asidi yake inapungua, kwa sababu mchanga unafyonza zile asidi, inaondoka, yanakuwa ya wastani kuliko ukinywa ile direct moja kwa moja kutoka mbinguni. Basi fa asqainakumuhu, Tukakunywesheni maji hayo. Wama antum lahu bikhazinin, wala nyie sio kwa maji hayo wenye kuyahifadhi. Hamwezi kuyahifadhi maji hayo muda wote yasipotee, lazima mengine mtayakosa tu. Tunawezaje si kuikinga mvua yote? Unaweza ukakinga ndoo moja mvua, lakini we ushakinga hata pipo, kinga ile uliokinga na ile iliyomwagika, ipi nyingi? Nyingi iliyomwagika ambayo wewe umeikosa. Kama ingekuwa binadamu ana uwezo wa kuitega mvua yote akaikinga yote ikaingia anapopataka, mbona angeringa? Huwezi kuipata yote wala kuihifadhi. Utachukua kidogo utatumia, lakini mengine utayakosa. Unakumbuka markazi ilikuja pale fikra kwamba pachimbwe huku, anajua huyu, pachimbwe hodhi kubwa sana ile kwenda chini, labda size ya msikiti huu, lipigwe saruji vizuri ndani nini, liwe na ufuniko, mafuniko makubwa. Siku mvua zikinyesha, patengenezwe njia yale maji ende yakakae mle kiasi cha kutosha, alafu yafunikwe. Siku ambazo sasa kutakuwa na shida ya maji, yawe yanachotwa maji yale kutumika katika mambo mengine. Wako watu washafika huko, wanajaribu kuyakinga maji ya mvua kwa kutengeneza mahodhi makubwa, lakini gharama yake si ndogo. Mnaweza kuwa na fikra nzuri kama ile fikra ya panya kukaa kikao, wakasema bwana paka anatumaliza, tufanyeje? Mmoja akasema tumvishe kengele, iwe kila akipita tunamsikia nginde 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 nginde, tutaweza kukimbia. Wakasema fikra nzuri kwa kweli, lakini mwenyekiti akasema nani atakayekwenda kumvisha kengele paka? Ajitokeze mmoja akafanya hiyo kazi ya kumvisha nini kengele. Wewe panya gani atakayesogea kumvisha kengele paka? Atakwenda kufa, hawezi kumvisha. Fikra inaweza kuwa nzuri, lakini mnapofika kwenye utekelezaji sasa ndio nani amvishe paka kengele, ndio patakuwa pana kazi. Lakini kuwa na fikra kama hiyo ya kuhifadhi maji bado ni jambo zuri. Tanzania ni katika nchi ambayo ina bahati sana ya mvua za uhakika katika maeneo mengi duniani, basi Tanzania mojawapo ndio ni nchi ndogo. Lakini uwezo wa kuyahifadhi maji ya mvua bado ni mdogo katika nchi yetu. Ndo inasaidia tu kwenda kujaza kwenye mito, inasaidia kwenye kujaza kwenye mabwawa, maziwa hayo makubwa makubwa, inasaidia hivyo. Lakini bado hatujaweza kuistore mvua yote. Wama antum lahu bikhazin, nyinyi hamwezi kuihifadhi hiyo, inapotea nyingine kwa mtazamo wenu, inapotea bure. Wa inna, na hakika sisi, la nahnu, ndio sisi, nuhyi wa numitu, tunahuisha na kufisha. Mwenyezi Mungu anajisifu kwa sifa hii ya kusema yeye ndio mwenye kutoa uhai na yeye ndio mwenye kutoa mauti. Wa inna, na hakika sisi, la nahnu, kweli sisi au ndio sisi, nuhyi, tunatoa uhai, wa numitu, na tunatoa mauti. Hii ndio kazi yake. Hakuna kiumbe kinachoweza kutoa uhai na kutoa mauti, kinaweza kusababisha. Sasa katika kuua ndio linakuja kuwa kosa kubwa, katika kutoa uhai, kusababisha uhai halionekani kuwa kosa kubwa. Linaweza kuwa kosa katika kusababisha uhai, lakini si kubwa kama lile la kutoa uhai. Yaani kwa mfano ukimwingilia mwanamke alafu akabeba mimba lakini si mkeo, hujasababisha uhai, umesababisha uhai, lakini kosa hilo. Lakini je, kama mwanamke ukenda ukamuua na hila kwamba ukamwingilia akabeba mimba, lipi linakuwa kosa kubwa? Kosa kubwa la kuua kuliko lile la kusababisha mimba. Yote ni makosa, lakini lile litakuwa kubwa zaidi la kuua. Mwenyezi Mungu yeye ndo anayetoa hai na yeye ndo anatoa mauti. Sisi tunaweza kuwa sababu tu, katuweka kuwa nini? Sababu. Kwa hivyo anajisifu anasema wa inna, na hakika sisi, la nuhyi, kweli tunatoa hai, wa numitu, na tunatoa nini? Mauti. Wa nahnu alwarithuna, na sisi ndio warithishaji. Wako waliotafsiri na sisi ndio warithi. Mwenyezi Mungu mrithi au mrithishaji, zinaweza kukubali zote mbili, lakini uwe na maelezo. Akisema wa nahnu, na sisi alwarithuna, ndio warithi, manake baada ya kufa mtu kila kitu tunachukua sisi. Baada ya binadamu kumalizika vitu vyote tunachukua sisi, yani Mungu ndio mrithi. Lakini hiyo haileti mantiki sana kuliko mrithishaji, kwa maana tunampa mtu mwingine. Sasa kama ulikuwa na chuma kizuri, mkeo safi barabara, alafu kisha kufa, so anapewa mwingine.
Wewe ndio unakwenda. Kwa hivyo tunaitafsiri zaidi wa nahnu alwarithuna, na sisi ndio warithishaji wa kumpa mtu mwingine mamlaka ya mtu aliyetangulia. Kwa sababu tumesema nuhi wanumitu, tunatoa hai na tunatoa mauti. Sasa kisha kutoa mauti, vile vya huyu aliyekufa vinakwenda kwa mtu mwingine. Mwenyezi Mungu angeweza kutengeneza utaratibu, lakini dunia tungeiona ya ajabu sana, kwamba mtu akifa na vitu vyake vyote vinapotea. Wewe ushakufa, suti zako zinaungua zenyewe, gari lako linaungua moto lote, asilipate mtu. Lakini sasa bado ukishakufa vitu vyako vinachukuliwa na mtu mwingine, nafasi yako inachukuliwa na mtu mwingine. Basi Mwenyezi Mungu asema nahnu alwarithuna, na sisi ndio warithishaji.